Ibada yoyote ambayo utaifanya halafu usikutane na Mungu, haujafanya ibada. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ibada tafsiri yake ni mahali ambapo mwanadamu na Mungu wanakutana na kuzungumza. Nina imani umewahi kuomba na umeomba sana kwenye maisha yako. Nina imani unapenda kuomba, lakini leo tamani uingie level nyingine ya kuomba. Haleluya, haleluya. Kuna vitu vingi ambavyo unatumia nguvu sana kuvipata, ni kwa sababu kuna kiwango bado hujaingia cha kumjua Kristo na kumpenda Yesu. Kuna mambo kwenye maisha yako unatumia nguvu za kibinadamu ili yatokee, lakini kuna level ambayo ukiingia yale mambo yatatokea kwa wepesi sana. So Roho Mungu ameniambia anataka amshe watu hapa, ndio maana nimesema sikaja kuhubiri. Amen. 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 Hiki ni kizazi ambacho Roho Mtakatifu anawatafuta watu ambao wapo serious ili awapandishe na awape hatua nyingine. Zawadi kubwa ambayo Yesu Kristo wakati anakaribia kuondoka akaangalia ni zawadi gani niwaachie wanadamu, akagundua hakuna zawadi ya muhimu sana tukitoa ile zawadi ambayo aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Akatafuta zawadi nyingine ya kutuachia, akasema nitawaachia Roho Mtakatifu. Na hiki ndicho ambacho ndani ya kanisa kinahitajika na kinatafutwa sana. Ninajua ya kwamba umesikia story kuhusu Roho Mtakatifu. So leo Roho Mtakatifu atajidhihirisha kwenye maisha yako live katika jina la Yesu. Kuna mtu bado hajanielewa. Haleluya. Haleluya. Ila dakika chache zijazo utanielewa nini ninachomaanisha. Ninatamani, najua umeomba sana na unajua kuomba, ila nataka ufute maombi yote uliyoomba leo uanze kuomba upya. Kuna kiwango Roho Mtakatifu ili akupe vitu fulani, ili akupeleke level fulani, anahitaji uyache yale maombi ya mazoea uliyokuwa nayo. Amen. Haleluya. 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 Uyache yale maombi ya kidini. Unajua kuna maombi ya kidini. Tofauti ya dini na kanisa, na moja ya kitu ambacho mimi nakichukia ni dini. Amen. Haleluya. Kanisa ni mahali ambapo tunakuja kukutana na Mungu, lakini dini ni mahali ambapo watu wanakuja kupiga swaga, mtu anakuja kuangalia fulani kavaaje, fulani yupoje, ana nini, masengenyo masengenyo. Ila kanisani ni mahali ambapo unauleta moyo wako mbele za nani? Mbele za Mungu, na Mungu anakuhudumia. Shikia hiki. Nitakapokuruhusu mtu wa Mungu uombe, nimesema nataka usahau maombi yote ambayo umeyaomba. Maombi ya siku ya leo si ya kuombea vitu. Kuna kiwango Roho Mtakatifu anakuhitaji umkaribie yeye, kiasi kwamba unajua ni hasara sana umekaa kwenye wokovu, lakini maisha yako bado yako vile vile. Upo kwenye wokovu miaka 5, lakini hata pepo unashindwa kulikemea. Ni hasara sana, ni ugonjwa mkubwa sana. Moja ya uchumi ambao Mungu amenipa ndani ya kanisa la kizazi hiki, na mzigo wangu Mungu amenipa juu ya kanisa la sasa, ya kwamba anahitaji chumba cha maombi. Kanisa, Mungu anatuhitaji chumba cha maombi. Kuna vitu haviwezi vikatokea hata ungefanyaje. Hata kama ungekuwa unalinda utakatifu kiasi gani, ungekuwa unatembea kwa kunyata, lakini kuna vitu havitatokea mpaka mtu mmoja ameomba. Kuna mambo kwenye maisha yako hayatatokea mpaka mtu mmoja ameomba. Kuna kiwango, nisikilize, Mungu kukupeleka level nyingine ya kiroho sio kwa sababu unapenda kuhudhuria sana ibada, sio kwa sababu unawahi sana ibada au unatoa sana. Kiwango chako, sababu ya Mungu kukupeleka level nyingine ni yale maisha ambayo unayatengeneza ya uhusiano wako na Mungu kwenye maombi. Hicho ndicho kitakachoamua wewe uwe ni mtu wa namna gani. So kuna watu mko hapa, Mungu ameniambia mmekaa sana hiyo eneo. Kuna mwimbaji uko mahali hapa, Mungu anakutaka uende hatua nyingine, lakini bado umeridhika hapo ulipo. Umeridhika hapo ulipo. Kuna mhubiri huko mahali hapa, Mungu anakutaka uende hatua nyingine, uende level nyingine, lakini bado umesharidhika, umeridhika na hatua ulionayo. So siku ya leo ninataka ujiachilie mbele za Mungu, na utakapojiachilia mbele za Mungu, utukufu wa Mungu.